Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Eka eka za Dar es Salaam, eka eka za dabi ya Kariakoo zilitamatika jana na Simba kukubali kichapo cha bao 2-1 kutoka kwa watani wake wa jadi Young Africans, ambacho kinakuwa ni kichapo cha pili ndani ya msimu mmoja kutoka kwa watani hao. Simba mchezo wa kwanza, raundi ya kwanza ilipokea kichapo cha bao 5-1 na raundi ya pili imepokea kichapo cha bao 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Simba anaendelea kugulia maumivu, lakini pia Dar es Salaam Young Africans wao wapo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na furaha kwa kumpiga mnyama nje ndani. Baada ya kutamatika ekaeka hizo, shirikisho la mpira ZFF la kule Zanzibar limeanzisha mashindano maalum ya muungano kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Taarifa ya TFF inasema shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa pamoja tunatangaza kurejea tena kwa kombe la muungano baada ya miaka 20 kupita. Kipekee kabisa kombe hilo limerejea rasmi katika wakati ambao taifa linasherehekea maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wetu. Timu za Simba na Azam FC kutoka Tanzania Bara zitashiriki katika mashindano hayo ya mwaka huu yenye sura ya uzinduzi wa kombe hilo. Huku kwa upande wa visiwani timu shiriki ni mabingwa wa Zanzibar KMKM pamoja na KVZ FC. Mechi hizo zitachezwa uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar kuanzia Aprili 23. TFF na ZFF tunaomba Tanzania wote kushirikiana ili kufanikisha mashindano haya kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu. Imetolewa na Clifford Mwalio Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, leo Aprili 21, 2024. Hiyo ni taarifa ya kutoka TFF juu ya muungano na timu kutoka bara zitakazoshiriki mashindano hayo ni Simba na Azam, huku Yanga wakijitoa kutokana na ratiba yao kuwa ngumu. Nini maoni yako juu ya mashindano hayo mapya? Je, huenda Simba ndo sehemu ya kuponea kwa maana kubeba hilo kombe na kuwa kombe lao la kwanza ndani ya msimu huu licha ya lile la ngao ya jamii walilolipata mwaka jana? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.